Somo langu la leo linahusu namna mbalimbali au sifa mbalimbali anazokuja nazo shetani anapomvamia mtu au anapovamia vitu vya watu. Shetani anaweza akamvamia mtu au vitu. Kwa mfano, shetani akivamia kazi yako, maana amevamia vitu vyako. Kwa mfano, shetani akivamia mashamba yako, amevamia vitu vyako. Lakini kuna wakati anamvamia mtu, kwa mfano kumpa magonjwa. Kuna wakati anamvamia mtu, kwa mfano kumtendesha dhambi na kumtoa kwa Mungu. Kuna wakati anamvamia mtu kumfanya kichaa, kuchanganyikiwa, kukosa amani. Yale ni mashambulizi kwa mtu. Nataka tujue namna mbalimbali au sifa anazotumia. Kwa nini kufundisha haya mambo? Ninafahamu katika itikadi watu wengi hawapendi kusikia tunaongea juu ya shetani. Lakini kuna misingi kama mitatu natakiwa ujue. Namba moja, usimwongee shetani zaidi ya Yesu, utawafanya watu waogope. Na wapo watu ambao kila saa anaongelea shetani, kila muda anamwongelea shetani, shetani ndivyo powerful, shetani ndivyo nguvu. Hiyo inawaharibu watu kisaikolojia, wanaanza kumwogopa shetani. Na wakati shetani hataki kuogopwa. Kwa hiyo katika kanuni za kumsema shetani ya kwanza, usimseme zaidi ya Yesu. Yesu afundishwe na mamlaka yake na nguvu zake na uwezo wake, alafu ifundishwe shetani alivyo. Lazima upande wa pili shetani watu wamjue. Msipomwongelea kabisa sana, inawafanya watu wa relax kama yupo, lakini yupo. Lakini namna nyingine ya kumwongelea adui shetani ni kwamba tunamuongelea Yesu kama mshindi na tunamuongelea shetani kama mshindwa. Lazima tuongelee ili watu wajue kwamba Kristo ni mshindi, yule anashindwa. So hatuwezi kukaa kimya tusimuongelee kabisa, hapana. Lazima tumuongelee. Lakini namba tatu, kazi ya injili ni nini? Kazi ya injili ni kumsifia Yesu na kumsema vibaya shetani. Injili haijakamilika unapomsifia tu Mungu. Lazima upande wa pili wale wanaompenda shetani na kumtumia wajue ya kwamba anayesifiwa ni Kristo na anayeshushwa ni shetani. Lazima hii kitu iwepo. Sasa tunapojifunza shetani anapokuja kwa mtu au kwa vitu vyake, hii ni muhimu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wamevamiwa na hawajui shetani anakujaje. Na lazima mjue hii ni vita. Kama hii ni vita, hauwezi kupigana bila kumjua huyo mtu. Sasa ukisoma kitabu cha Korinto, soma kitabu cha Korinto sura ya 2 mstari 11. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana tukose kuzijua fikra zake. You see, hata Biblia inasema. Kwa sio kwamba kwa nini tumeenda kwenye semina shetani anasema. No, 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 Biblia inasema. Lazima kwa kiasi fulani umjue adui. Kwa hiyo inasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatushindi au hatukosi kuzijua fikra zake. Sasa lile neno fikra zake, neno fikra zake, andika neno fikra zake, maana yake mikakati yake. So haupambane na kiumbe ambacho kama ni boya tu. Unapambana na kiumbe chenye mikakati. Unapambana na kiumbe kilichojipanga. Biblia inasema shetani asije akapata kutushinda. Lile neno kutushinda maana yake kuna vita hapo mra. Tayari Biblia inakupa picha ya kwamba shetani asije akapata kutushinda. Inakupa picha, kumbe tunashindana. Na Biblia inasema atatushindaje? Shetani atatushinda endapo atajua fikra zake, mipango yake, schemes zake, techniques zake. Tunapata kitu kingine. Shetani asije akapata kutushinda. Kumbe kuna wanaoshindwa. Ni wakina nani wanaoshindwa? Wasiozijua fikra zake. Kwa nini hawazijui fikra zake? Hawajafundishwa. Kwa nini unafundishwa leo usijue fikra zake? Kwa nini usijue fikra zake? Ili upate kumshinda. Piga kelele, ashindwe. Tena, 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 tena. Shetani asije akapata kutushinda. Namba moja, kuna wanaoshindwa. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatushindwi kuzijua fikra zake. Namba mbili, wanaoshindwa hawazijui fikra au plani zake. So nimekuleta katika semina hii kwamba kuna mahali umeshindwa. Kuna mahali amekupiga kwenye ndoa, kuna mahali amekupiga kwenye huduma, kuna mahali amekupiga kwenye afya, kuna mahali amepiga vitu vyako. Baada ya semina utajua alitumia njia hii, sasa ninampiga kwa njia hii. Nataka unyanyue mkono sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya semina hii. Baada ya semina hii kuisha, nitajua shetani alipitia wapi, alikuja kwa namna gani, alikuja na title gani, alikuja na sifa gani, na nimtandike kiasi gani, nimzuie asirudi kwa namna gani. Niko tayari kujifunza. Yesu nifundishe. Uko tayari? Uko tayari? Uko tayari? Hebu Tuende moja kwa moja kwenye NIV quickly. Hebu tuende kidogo kwenye wenzetu, kidogo wanafafanua zaidi kuliko sisi. In order that Satan may not out with us, for we are not unaware of his schemes. Neno schemes sio tu fikra, ni mbinu, mikakati. Ni mikakati, ana schemes zake. Kwa shetani kabla hajaipiga ndoa ya mtu anapanga schemes, mikakati, maandalio, anajiandaa. Tuende kwa moja amplified quickly. To keep Satan from taking advantage of us, for we are not ignorant of his schemes. Neno ignorant manake sisi sio vilaza wa kujua fikra zake. Sio kwamba sisi hatujui fikra zake. Nataka baada ya semina huwa unajua, ukiona dalili huyu ni shetani. Hapa anafanya hivi, hapa ninamjua anakuja hivi. Alafu sio kwamba unajua, utafundishwa na namna ya kumkick out. Are you ready? Twende moja kwa moja. Shetani anapokuja kwa mtu, aya bakasaka pradia basuketeke pradia do. Furaha yangu ni kwamba wiki hii tutamgundua alipojificha na tutamtoa na kumkick out. So shetani akija kuvamia mtu au vitu, anakuja kwa namna au sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza, anakuja kama baba wa uongo. Yohana 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Sema sio mimi, kataa. Ni wale. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Baba wa nini? Wa uongo. So shetani akija kwako anakuja kama muongo. Ndio maana Biblia inasema na schemes. Ni muongo. Na nimeona hadi amewashambulia na wengine waliookoka. Anawaambia uongo. Shetani anakuambia wewe ni masikini. Ndio anapenda anakuambia. Shetani anakuambia uwezi. Na vitu vingi ambavyo shetani anawaambia watu ni vitu ambavyo Mungu aliwapa, ila anawaambia Mungu hajakupa. Shetani alipokuja bustani ya Edeni alimkuta Hawa, akamwambia ati ndivyo Mungu aliwaambia ya kwamba mkila matunda ya katikati ya bustani mtakufa. Hawa akamwambia ndivyo tulivyoambiwa, tukila matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya tutakufa. Shetani akamwambia Mungu aliwadanganya, kwa sababu Mungu anajua mkila matunda haya mtakuwa kama yeye. Mwanamke aliposikia watakuwa kama Mungu, kilichokuja kwa kichwani kwa mwanamke maana yake kumbe hatuko kama nani? Sio kama mnanisikiliza. Lakini ngoja niwaambie ni uongo wa shetani. Wakati Mungu anamuumba mwanamke na mwanaume, Biblia inasema tumuumbe mtu kwa mfano wa sura yetu, akatawale vitu vyote vya baharini, akatawale vitu vya angani na vitu vya mwituni. Kwa Biblia inasema kwa mfano wa Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tayari wanadamu waliumbwa kama Mungu, afu shetani anawaambia hamjaumbwa kama Mungu mpaka mle tunda. Kwa shetani anakuja kumwambia mwanamke ya kwamba haufanani na Mungu, haukuumbwa kama Mungu, wakati ndio ilikuwa original plan ya Mungu. Ukiona shetani anakuambia wewe ni masikini, ujue tayari ameona ni tajiri, kwa hiyo anakulazimisha uwe na fikra za masikini. Nimewacha upande huu, nimewacha. Kwa sababu shetani alimwangalia mwanamke, akamwangalia mwanaume, akaona wameumbwa kwa sura ya Mungu, akamwambia listen, Mungu aliwaambia msile matunda yale kwa sababu anajua mtakuwa kama yeye, wakati tayari walikuwa kama Mungu. Kwa simply alikuwa anaenda kuwadanganya ili wasikubali walivyoumbwa na Mungu. Shetani anasikia, samahani nitakachokisema wanawake mtakasirika, lakini mimi huwa sina unafiki. Huwa naongea, ukikasirika tunamalizana hapo hapo. Shetani anaenda kumwambia dada, we ni mbaya sana, anaweka kigodoro. Okay, na labda kama mna kigodoro kuna sehemu mtawapata. We ni mbaya sana, anajichubua. Hiyo mnaelewa. Unakuta mwanamke anafanana na Fanta na Coca-Cola, wakati ameumbwa kwa mfano wa Mungu. We ni mzuri, uzuri wako hautokani na kaka aliyesema ni mzuri. We ni mzuri kama ulivyoumbwa na Mungu hivyo hivyo. Wanawake tu inua mikono na mabinti sema mimi ni mzuri. Ona vidole vigumu hivyo, legeza vidole na wewe. Fanya mimi mzuri. Mwambie mwanamke mwenzako aliye pembeni, mwambie uzuri wako hautokani na mwanaume aliyekuambia ni mzuri. Uzuri wako unatokana na neno la Mungu lilisema umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Uambie ni mzuri utabaki mzuri. Uambie si mzuri utabaki mzuri. Uambie ni mbaya utabaki mzuri. Uambie upendezi utabaki mzuri. Uambie una sura utabaki mzuri. Wewe umeumbwa kwa mfano na sura ya nani? Anza kukudanganya, anza kudanganya, unaanza kufanya vitu vya ajabu, unaweza kuweka manani ya ajabu mpaka mwili wako unakuanguka, unakuwa kama fenesi. Shetani ni muongo. Anakuletea kitu. Shetani akiona mume wako ni bora, anakuletea sentence, huyo naye ni mwanaume. Ukiona shetani leo nakupa mbinu. Ukiona shetani anakuambia kitu, ujue amekuambia kinyume. Hujanisikia? Watu hao mmelala sana na amia huko. Nawapa mbinu. Huwezi kupambana na shetani bila kujua mbinu. Ukianza kusikia sentence na kuhubiria ufai, ufai, mimi ndo nafaa. Shetani alimwambia mwanamke katika bustani ya kwamba Mungu anajua mkila mtafanana na yeye. Kumbe tayari ulikuwa umeshafanana na yeye. Atachokuambia kwamba utakuwa ulishakuwa zamani. Shetani akikwambia njoo nikupe dawa, njoo nikupe mitishamba, njoo nikupe ilizi uwe tajiri. Siku ukisikia mtu anakuambia hivyo ujue mimi ni tajiri. Sasa wananidanganya niingie njia nyingine. Nyanyua mikono nikwambie mbinu shetani. Moja wapo ya jambo ambalo unatakiwa ulijue. Sema hey. Ukiambia kitu huna na shetani ujue unacho. Sijui kama umenipata. Ukiambiwa huna hicho kitu ujue unacho. Sasa anza kuwaza ni vitu vingapi shetani amekuwa akikwambia. Siku ukienda kufanya kitu ukasikia sauti inasema unajua uwezi, nenda kakifanya haraka sana, unaweza. Sababu shetani ni muongo. Anakuambia kitu ambacho ni negative wakati ni positive, na positive wakati ni negative. Kwa sababu yeye anasema yeye ni baba wa nini? Namba moja, shetani akija kwa mtu anakuja kama nani? Anakuja kama nani? Ngoja niwasaidie maisha yenu wengi hapa yaliharibika kwa sababu mlidanganywa. Unajua unahitaji ulinzi. Unahitaji ulinzi. Unajua unahitaji ulinzi. Uchukue hii dawa. Unahitaji ulinzi, fanya hivi. Nahitaji ulinzi, Biblia inasema niko nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Shetani anakuja kuambia una ulinzi wakati Biblia inasema niko nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Unaona jamaa alivyo muongo. Unajua wewe huwezi kushinda. Biblia inasema ninyi ni washindi na zaidi washindi. Unajua lazima uje kwangu, usipokuja kwangu huwezi kupona. Siwezi kupona wakati Biblia inasema kwa kupiga kwake tumepona. Unajua mwanamke huwezi kuzaa mtoto, utakuwa tasa. Huwezi kuzaa mtoto, Biblia inasema ya kwamba hata kuwepo tasa na siku zenu nitazitimiza. Unajua huu mzigo ulionao huwezi kutua na kuambia huu mzigo utakulemea, wakati Biblia inasema njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo nami nitapumzisha. Unajua wewe unajua una upungufu mwingi maishani mwako, kila kitu kimepungua, huna kitu chochote. Mimi nimepungukiwa na nini? Wakati Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Pokea baraka za Yesu na pokea ukweli wa Yesu. Kataa uongo wa shetani. Sema nakataa. Sema kwa Kikuyu nangare. Kataa. Shetani ni mwongo. Leo nataka nikupe kanuni ambayo kaa nayo. Ukisikia kuna ka sentence kameanza kukuletea negative, kanaanza kukuambia hicho kitu unajua hicho kitu ndio unacho sasa. Sio kama mmekamata kanuni, mmekamata hiyo. Mmekamata kanuni. Shetani akisema uwezi, ameona nini? Akisema kwamba haufanani na Mungu ujue wewe. Akisema utakufa ujue ndio unafanyaje? Nani amekamata kanuni? Ndio maana kitabu cha Korinto kinasemaje? Shetani asije akapata kufanyaje? Kutushinda katika vita yake ya kiroho, kwa maana hatujui fikra zake. Tukishajua fikra zake hawezi kutushinda tena. So haraka haraka shetani anakuja kama nani? Ya pili, shetani anapenda kuja kwa watu kama Mungu. Anajiita Mungu wa dunia hii. Wakorintho wa pili 4:4, ambao hao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini. Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Biblia inasema ambao Mungu wa dunia hii. So shetani anakujaga kwa watu anawaambia mimi ni Mungu. Neno Mungu maana yake mimi ndo mmiliki, mimi ndo mtawala wa dunia hii. Lakini yupo mfalme ambaye watu hawajui.
Yeye anatawala mbinguni na duniani, anaitwa Mungu aliye hai. So shetani hata alimwambia Yesu, mpaka leo shetani ana claim ulimwengu ni wake. Alimwambia Yesu, ukinisujudia, utakaponisujudia nitakupa vitu vyote. Nitakupa vitu vyote kwa sababu mimi nampa nimtakaye. Kwa hiyo yeye anakuja kwa watu kama ndiye ana vitu vyote. Ndio maana ulimwengu wa leo watu wanakuambia bila mganga utoboi, bila kwenda kuuliza kwa mashetani utoboi, bila uongozi wa mizimu utoboi. Yaani yeye amejimilikisha ulimwengu wote. Ngoja niwaambie kitu cha ajabu. Yupo anayemiliki mbinguni na duniani, anaitwa Mungu aliye hai. Unalolitaka duniani anakupa yeye. Vitu vyote vimeumbwa na yeye. Nenda Zaburi ya 24 na mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kama unataka kazi nzuri ni mali ya Bwana. Au nisikie. Kama unataka nyumba nzuri ni mali ya Bwana. Kama unataka jambo zuri duniani ni mali ya Bwana. Usifate njia ya waganga, usifate njia ya dunia, vyote ni mali. Ndio maana sisi tuliimba ule mwaka 1971 zamani, vyote ni mali yako Bwana, vyote ni mali yako Bwana, ni mali yako,
Yote ni mali yako Bwana.
ni mali yako,
Yote ni mali yako Bwana.
oh,
Yote ni mali yako Bwana.
ni mali yako,
Yote ni mali yako Bwana. Yote ni mali yako Bwana.
ni mali yako,
Yote ni mali yako Bwana.
hey,
Yote ni mali yako Bwana.
ni mali yako.
Yote ni mali yako Bwana. Yote ni mali yako Bwana.
Milima ni mali yako Bwana, ndege ni mali yako Bwana, ni mali yako,
Yote ni mali yako Bwana. Yote ni mali yako Bwana.
ni mali yako,
Yote ni mali yako Bwana.
vyote ni mali yako Bwana. Wapi vigelegele? Shangwe na makofi. Keti. Vyote ni mali ya Bwana. Halafu shetani akija anasema mimi ni Mungu wa vyote. Ah! Huu ni uongo huu. So shetani akija kwa watu, mojawapo ya sifa anakuja naye, anakuambia mimi ndio mtu wa vyote hapa. Mimi ndio namiliki kijiji, mimi ndio namiliki ofisi. Ukitaka chochote lazima uniconsult mimi. Kataa tangu leo. Vyote ni mali ya Bwana. Tunao ujasiri wa kwenda kwa Bwana na akatupatia bila kando kando, bila njia za vichochoro. Kama unaamini sema amina. Namba 3, shetani akija kwa mtu anakuja kama mfalme wa uweza wa anga. Waefeso 2:1-10, lakini tutasoma mistari yote. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mlizitenda zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga. So shetani anakujaga kama mfalme wa uwezo wa anga. Mfalme wa uwezo wa anga. Roho yule atendaye kazi sasa katika wana kuasi, ambazo zamani sisi sote tulienenda katika tamaa za miili yetu, tukiyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati tulipotimia, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituisha pamoja na Kristo, yani mmeokolewa kwa neema. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Now, nilikuwa nataka tufikie angalau pale kwenye neno ulimwengu wa roho. Tunaweza kuishia hapo kwa sasa. So Yesu Kristo anasema hivi, shetani akija anakuja kama ana uwezo wa anga, angani, atmosphere. Lakini anasema hata angekuja na uwezo wa anga, sisi tulipookolewa tuliketishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maana yake tunapambana huko kwa huko. Au hujanielewa maana ile andiko? Kwa hiyo hata aje na uwezo wa anga, hata aje na uwezo kiasi gani, unatakiwa ujue kwamba na sisi tumeketishwa katika ulimwengu wa roho.
Lakini kwa ufupi hapa nataka nikwambie, shetani anakujaga na uwezo wa anga. Hapa inazungumzia mamlaka yake. Lakini usiogope, hata angekuja na mamlaka ipi. Hebu angalia, Biblia inasema shetani anakuja na uwezo kutoka wapi? Katika anga, anamiliki tangu kwenye anga. Alafu wakati huo sisi tuko wapi? Tuko katika ulimwengu wa roho, tumeketi na Bwana. Kwa hiyo nani yuko chini? Don't you see kama jamani muongo? Okay, mimi nakubaliana shetani ana uwezo wa wapi? Alafu Biblia wakati huo inasema na sisi tumechukuliwa tukaketishwa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sasa nani na shetani yuko juu? Yeye yuko angani, alafu sisi tuko na nani? Wewe uko hapa lakini mtu wako rohoni yuko na Baba ulimwengu wa roho. Usiogope, usiogope, usiogope. Nasema usiogope tena. Umeketishwa mkono kuume. Kwa hata angekuja na uwezo wa anga, mwambie okay, mimi niko huko. Imagine, nikupe mfano rahisi. Mtu anakutishia tu kutoka hapa mkoani. Alafu kesho wanakuona unapiga picha Ikulu na rais. Unashangaa simu yako iko busy, kuna mtu anakutafuta kuomba msamaha mapema. Ushanielewa? Shetani anakuja na uwezo wa anga, ajui sisi tumeketi mkono wa kuume wa Mungu katika ulimwengu wa nini? Wiki hii tutamshughulikia sawa sawa. Kwa hiyo tunapopiga usipige kwamba shetani ananiweza. No, kuna mahali tumejificha, tunaachilia tu makombora. Shwa! Shetani anakuja na sifa nyingine. Anakuja kama malaika wa nuru. Malaika wa nuru, Wakorintho wa pili 11:14. Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na sio malaika wa nuru, ni mfano. Sasa hii ni mbinu ambayo shetani anaitumia kuwapata watu wengi sana. Anakuletea kitu kama ni Mungu yeye kasema. Lakini mbinu kubwa shetani ni ile ya kwanza, yote niliyokutajia ni uongo. Anakuja kwa uongo. Mojawapo ya mbinu anayotumia uongo, anakuja na sifa ya kwamba yeye ni malaika wa nini? Nisikize hii kwa makini kidogo. Kuna watu leo wanaota ndoto, wanafikiri ni Mungu, kumbe shetani anaongea nao. Shetani ana kawaida kujifanya malaika wa nuru. Na hii mbinu kawapata watu wengi. Hadi wengine wanafanya huduma wakielekezwa na shetani wakifikiri Mungu. So hii ni mbinu, anajifanya kama malaika wa nuru, anakupa maelekezo. Unasikia watu wanaanza kuona vitu vya ajabu ajabu. Ah, Mungu ameniambia nihame. Sikatai, Mungu anaanza kuambia ama mkoa, nenda mkoa mwingine. Lakini watu wengine wanapewa maelekezo ya kipepo. Shetani anajifanya ni Mungu anaongea nao. Uwe makini. Lakini ndugu zangu, semina hii niongee machache. Kila nilichokutajia hapa kina semina yake. Niliposema shetani ni baba wa uongo, hiyo ni semina inajitegemea. Niliposema shetani ni mungu wa dunia, ni semina inajitegemea. Niliposema shetani ni anaitwa mfalme wa uwezo wa anga, ni semina inajitegemea. Niliposema shetani anajigeuza malaika wa nuru, ni semina inajitegemea. Hizi zote hazituhusu, nilikuwa nakupa tu utangulizi. Semina yetu itakuwa inahusu shetani anapokuja kama mwizi. Hii ndio semina yetu. Shetani anapokuja kama nani? Hatutamuongelea shetani kama baba uongo, no, hilo ni somo jingine kwa wakati mwingine. Hatutamuongelea shetani kama malaika wa nuru. Hatutamuongelea shetani kama mkuu wa uwezo wa anga. Hatutamuongelea shetani kama mfalme wa dunia hii. Hayo nimekuonyesha tu ujue shetani anakujaga na sura na majina mbalimbali. Mojawapo ya jina ambalo amekuja nalo na amewaharibu watu, na wengine mnanisikiliza mko hapa, na wengine mnasikiliza kwa njia ya TV, wengine kwa njia ya mitandao ya kijamii. Nisikize kwa makini, ni shetani anapokuja kama mwizi. Sasa funika unapoandika, nisikize kwanza. Moja ya mbinu ambayo shetani anaitumia sana leo anapokuja maisha ya watu, anakuja kama mwizi. Na hapo uliko, pengine kwa kujua au kwa kutokujua, pengine umeibiwa vitu vingi sana na shetani. Leo naweka msingi huu, kesho nitaendelea. Na shetani akija akaiba, anafanya mambo matatu kwenye wizi wake. Na waandika sasa Yohana 10:10. 1 2 3, soma kwa nguvu. Mwivi, neno mwivi ni lugha ya Kiswahili ambacho ya isikuchanganye. Sisi tunatumia Kiswahili mwizi. Kwa tumia tu mwizi ni vile vile. Mwivi haji. Mwivi huwa haji. Ila ukimwona amekuja, anakuja na vitu vitatu. Namba moja, andika kuiba. Namba mbili, kuchinja. Biblia ya Kiingereza haisemi kuchinja, inasema kuua. Kwa hiyo andika kuua. Mwivi haji, ila Ukiona amekuja kwenye familia ya mtu, ukiona ameingia kwenye ndoa ya mtu, ukiona ameingia kwenye ofisi ya mtu, ukiona ameingia kwenye moyo wa mtu, ukisikia shetani anapokuja kama mwizi kanisani kwenye huduma ya mtu, Jesus Christ. Wengi mabalaa mliyopata hapa ni shetani alikuja kama mwizi. Na anapokuja kama mwizi, cha kwanza anakuja aibe, cha pili auwe, cha tatu kuharibu. Na wengi maisha yenu yako hapa. Na ndio maana Mungu amenituma Musoma, akasema nenda udili na hapa. Vita yetu utakaifanya ulimwengu wa roho inahusu mambo haya matatu: shetani alipoiba, shetani alipoua na shetani alipoharibu. Haya mambo tutaangalia kwa undani sana. Alafu mwisho nitakuletea suluhisho ambayo itakuwa siku ya mwisho, kwamba baada ya kugundua tunafanyaje. Watu wameibia afya zao. Tunaona kesho. Leo nakupa tu utangulizi wa hii kitu. Watu wameibiwa hadi amani. Okay, kuna kuharibu. Watu wameharibikiwa mipango yao. Neno kuchinja au kuua ni kuondoa kabisa kitu hakipo. Kuna mtu alikuwa na hali fulani sasa hivi haipo kabisa, mpaka watu wanajiuliza ndo yule. Hivi ndo yule tajiri? Hivi ndo huyu mwanafunzi alikuwa anakuwa wa kwanza? Hivi ndo huyu mchungaji, ndo huyu mwinjilisti? To kill au kuua, maana yake kitu ni totally destroyed, hakipo. Neno kuharibu linalotumika hapa ni kuvuruga. Nitaonyesha kwenye semina. Shetani akija sehemu kuharibu, maana kuvuruga. Analeta mavurugano, vurugu tu, vurugu vurugu. Kila kitu vurugu, nyumba, familia nzima vurugu. Unajua shetani anakuja kuharibu. Neno kuharibu maana yake vuruga. So tutaangalia mambo matatu. Shetani anapokuja anaiba, na mpaka nitakuonyesha Biblia inasemaje shetani aibe, tufanyeje. Ujitahidi kuwa unajua Biblia. So naomba shetani umeiba. No, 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 no. Lazima ujue Biblia inaposema shetani akiiba tunafanyaje? Anapoua tunafanyaje? Anapoharibu tunafanyaje? Ndio maana hii semina. Kwa hiyo huwezi kupigana vita vya Mungu wa roho wakati hujui haya. Huwezi kupigana vita wakati hujui shetani akija anakuja kufanyaje. Lazima ujue anakuja kama mwizi, na akija kama mwizi anakuja na mambo matatu. Anakuja aibe, anakuja auwe, anakuja haribu. Neno kuharibu nimekuambia ni kuvuruga. Vuruga. Wavuruge wasielewane, wasiongee. Wengine mko hapa hamuongei, nyumba moja mtu na mume wake, nyumba moja mtu na mzazi. Shetani ametuma kuvuruga, haribu, haribu mahusiano yao. Wengine wanapokaribia kuoana, vuruga. Mwingine ofisini, vuruga. Shetani akituma hii kivuruge ni balaa. Hali ni mbaya. Hatuongei ili muogope shetani. No. Tunaongea ili ujue mbinu zake. Alafu baadaye tukwambie Mungu anafanyaje. Uko tayari wiki hii kumshughulikia shetani kama mwizi? Na akija kuiba, akija kama mwizi anaiba. Neno kuiba maana yake ni kuhamisha na kupeleka sehemu nyingine. Hata akili ya mtu inaweza ibiwa. Akili. Shetani ana sayansi wewe. Shetani hahitaji operation kuchukua vitu. Anatumia ulimwengu wa roho. Na ndio maana nataka nikutrain na wewe ukae rohoni. Anatumia ulimwengu wa roho. Akili ya mtu inaondoka kabisa. Huwa anawaambia watu na watu waamini. Kila kichaa unayemuona ana akili sana. Niliwaambia shetani turudi kuliko toka, shetani ni muongo. Unapoona mtu amemwambia huyu ni tairi, hata mwanao. Unapoona mwanao ndio yule ambaye azimo, ana akili kuliko wote. Najua huwezi kuamini mpaka nikuonyeshe maandiko. Shetani ana kawaida hiyo. Anaambia apostle, unaongea kitu gani? Angalia, ukiona mwanao anaandamwa na magonjwa atakufa sana, huyo ndo mtu bora kuliko wengine. Mimi ninavyoangalia watu na wewe ni tofauti. Wewe unaangalia suti, unaangalia gari, unaangalia jamaa amekuja na range. Hey, mrenji. Hey. No, mimi siangalie watu hivyo. Na ndio maana watu wanasema mimi nadharau. Mimi siangalie watu hivyo hata siku moja. Mimi mtu mwenye shida sana kwangu, huyo ni mtu mkubwa mno. Oh. Au yule ambaye alipitia shida sana na mheshimu mno. Mtu ambaye anaenda maisha yake na nyoka, huyo hamna kitu. Hamna kitu. Shetani hana haja na huyo, haoni kitu. Nikupe mfano wa mwisho wakati namaliza. Haya mambo matatu, kuiba, kuharibu na kuua, ndio tutaanza kudili nayo kesho. Nataka tuishie tu uwe. Nataka nikupe awareness kwamba tunataka tumshikie shetani kama nani? Mwizi. Anayekuja kufanyaje? Na andiko letu ni Yohana 10:10. Usisahau. Hebu nikupe mfano. Alikuwepo mama mmoja anaitwa Miriam, Mama Miriam, sorry. Huyu mama alimzaa Miriam. Huyu mama pia alimzaa Haruni. Lakini alipomzaa Miriam kwenye Biblia hapakuwepo na shida yote.
Ila alipobeba mimba ya Musa, tangazo likatoka, watoto wote wa kiume wauawe. Kumbuka kazi ya shetani ni kuja kuiba, kuua na kuharibu. Watoto wote wa kiume wauawe, tangazo la Farao. Kila mtoto atakayeza. Watu walikuwa nafikiri wanatafuta watoto wa kiume, alikuwa anatafuta Musa. Shetani alipoangalia tumbo la mama yake nani? Miriam. Akaenda kwa Farao. Farao, uwa wanaume wote watakaoanza kuzaliwa kuanzia leo. Kwa nini? Ameona mtoto anakuja mwenye baraka. Inapotumikaga silaha ya kuua, neno kuua ni kukatili maisha. Watu wengi wanakatiliwa maisha. Wengine ni kaka zako, samahani kwa kukumbusha, wamekatiliwa maisha. Wengine ndugu zao wamekatiliwa maisha. Shetani anapoona kitu kikubwa anakatiliwa watu maisha. Ashukuriwe Mungu aliyeleta hii semina Musoma. Hakuna maisha ya mtoto yatakayokatiliwa. Wangapi wanaamini? Mwangalie mwenzako, maisha yako hamna atakayeyakatili, na siku zako Bwana atazitimiza. So Musa, mama yake na Musa akamzaa Musa. Yule mama alizaa mtoto kipindi ambacho watoto wa kiume wanatakiwa kuuawa. Maandiko yanasema alipomwangalia mtoto mama yake akamwona mzuri. Ile neno mzuri sio sura ile. Yule mama alikuwa na uwezo, sio kwamba anazaa dunia iongezeke, anaweza kumsoma mtoto. Alipomsoma mwanae, haya basakata. Alipomsoma mwanae, Biblia inasema akamuona ni mtoto mzuri. Kwa tafsiri nyingine ni tofauti na Haruni, ni tofauti na Miriam. Maandiko akasema siwezi. Yule mama akalia akasema huyu mtoto ni mzuri. Neno mzuri sio sura. Huyu mtoto manake ana uzuri wa ndani, hawezi kuuawa na kitu. Maandiko akasema akamficha. Mungu atakuficha. Hawataki. Mungu atakuficha.
I receive.
Mwanakwaya, Mungu atakuficha.
I receive.
Utafichwa mbali na ajali.
I receive.
Ajali itakupata.
I receive.
Ajali itakupata.
I receive.
Majanga yatakupata.
I receive.
Ikiwa una kitu cha Mungu, Mungu atakuficha.
Oh yes. I receive.
Mungu atakuficha.
I receive.
Mungu atakuficha.
I receive it. Yesu makofi mengi sana.
Anasema yule mama akatengeneza tenga. Alipotengeneza tenga akaweka na lami chini. Neno lami maana yake ili maji yasiingie. Alafu akamfunika mtoto vizuri, akamweka kwenye mavazi mazuri, akamchukua akaenda na Miriam, dada yake na nani? Na Musa. Akamwambia Miriam njoo. Yule mama ana akili sana. Makofi kwake hata kama hayupo. Na wiki hii Mungu atakutengenezea tenga, atakuficha mle ndani. Maana anasema akaenda mtoni, mto Naili. Mnafahamu kule Misri kuna mto Naili ambao unaanzia hapa Uganda hapa. Akaenda kwenye mto Naili akiwa na Miriam. Akachukua yule mtoto kwenye tenga ambalo limewekewa lami ili maji yasivuje. Akamwachia kwenye nini? Kwenye ule mto. Alafu akamwambia mtoto wake Miriam, angalia mtu atakaye kuja kuokota mtoto uje uniambie. Kale katoto kakajificha ka Miriam. Akaja mtoto wa Farao, mtoto wa Farao ambaye ni binti wa Farao. Yule binti wa Farao akaja kuoga mtoni. Mimi ninachokijua katika nyumba za wafalme, katika nyumba za mafarao, mtu hawezi kwenda kuoga mtoni kwa sababu ni maisha hatarishi. Lakini mtoto siku hiyo akakataa swimming pool, akasema anaenda mtoni. Kwa ajili ya maisha yako kuna mtu atatuma kutoka mbali aje kwa ajili ya maisha yako. Kama unaamini sema yeah! Mtoto akasema mimi sitaki kuoga hapa, nataka kwenda mtoni. Akapewa wajakazi wakamsindikiza. Maandiko yanasema walipofika kuoga, wale wajakazi wakaona kama tenga linaelea juu ya maji. Alafu walipoenda kufunua wakamkuta mtoto wa kiume. Walipomwangalia wakasema huyu ni mtoto wa Ebrania, ni mtoto wa wale wa Israeli. Yule binti wa Farao akamwambia baba yake, nimeokota mtoto lakini najua kuna amri ya kuua watoto, lakini huyu ni wa kwangu, usimuue. Hey. Hiyo kesi ambayo huenda mtu akauawa kwa sababu ya rehema za Yesu, hatauawa. Nasema huyo mtu hatauawa wala hatafungwa. Maandiko yanasema akampeleka ikulu, akaanza kumtunza yule mtoto. Tangu Musa anakuwa, maandiko yanasema wakamdanganya, wakamwambia ni nani? Ni mtoto wa binti Farao.
Lakini kitu kinachonifurahisha kuhusu mama yake mimi nampenda sana Musa. Biblia inasema akamtuma tena Miriam. Kakaenda pale kwa binti Farao, kakajipitisha. Walipokaona akamwambia, wewe tena njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Kuna mtoto analia humu ndani. Mtoto unaweza kutafutia mtu kumlea. Mimi naweza kumtafutia mtu kumlea. Kakaenda kwa mama yake. Mama, kuna kazi. Kakamwambia mama yake, mama, twende, wanatoto mfanya kazi. Mama yake naye ni msanii namba 1. Akafika akajifanya anatafuta kazi, kumbe amekuja makusudi amnyonyeshe mtoto wake kabisa. Kwa mama yake akaajiriwa, akawa analipwa mshahara kwa kumnyonyesha mtoto wake mwenyewe. Yesu akiamua kuingilia kati, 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 hakuna kupinga, hakuna kupinga, hakuna kupinga, hakuna kupinga. Yesu ataingilia kati. Maadui zako atafyata mkia, maadui zako atafyata mkia, maadui zako atafyata mkia, maadui zako atafyata mkia. Waliotaka kukuua watakulisha wenyewe, waliotaka kukuua watakutunza wenyewe. Kama unaamini, simama juu, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya.
Hallelujah.